بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والعاديات ضبحا.
Na hapa kwa farasi wendao mbio wakipumua,
فالموريات قدحا.
na wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini.
فالمغيرات صبحا.
Wakishambulia wakati wa asubuhi,
فأثرن به نقعا.
huku wakitimua vumbi,
فوسطن به جمعا.
na wakijitoma kati ya kundi.
إن الإنسان لربه لكنود.
Hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake mlezi.
وإنه على ذلك لشهيد.
Na hakika yeye mwenyewe bila shaka ni shahidi wa hayo.
وإنه لحب الخير لشديد.
Naye hakika bila shaka ana nguvu za kupenda mali.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Kwani hajui watakapofufuliwa waliomo makaburini
وحصل ما في الصدور.
na yakakusanywa waliomo vifuani?
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Kwa hakika Mola wao mlezi siku hiyo bila shaka atakuwa na habari zao wote.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suratul-Aadiyaat imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa katika kifungulio cha sura hii kwa farasi wa jihadi kwamba hakika mwanadamu bila shaka ni mwingi wa kuikufuru neema ya Mola wake mlezi, na kwamba juu ya hivyo katika akhera bila shaka atakuwa ni shahidi dhidi ya nafsi yake kwa aliyokuwa nayo, na kwamba bila shaka yeye kwa kuyapenda mali ni bakhili na mwenye choyo juu yake. Na hatimaye ametaja habari za kufufuliwa na akazindua kuwa ipo hisabu na malipo. Ninaapa kwa farasi wa jihadi wendao mbio, na huku pumzi zao zinasikilizana kwa sauti inayoitwa dhabhan. Na kwa farasi hao ambao hutoa cheche za moto zinapogonga kwato zao kwenye ardhi wanapokwenda. Na kwa farasi hao wanawashambulia maadui asubuhi kabla jua halijachomoza. Wakati mua mavumbi mengi farasi hao kati ya makundi ya maadui. Ikawa vumbi limewagubika maadui hata wakaingiwa kiwewe na kufadhaika. Hakika mwanadamu ni mwingi wa kuzikufuru neema za Mola wake mlezi ambazo hazikadiriki. Na hakika yeye mwenyewe bila shaka atakuwa mwingi wa kujishuhudia huko akhera kwa kuungama madhambi yake. Na hakika yeye kwa uchoyo na kuyapenda mali alionayo ni bakhili, hatoi kama inavyomwajibikia katika mali yake. Kwani hajui mwisho wa hali yake, hata hajui wakitolewa maiti waliomo makaburini, na vikakusanywa viliomo vifuani, navyo vimekwisha sajiliwa katika madaftari yao, yakiwa mema au mabaya walioyatenda, kwamba hakika mlezi wao na muumba wao bila shaka anajua vyema vitendo vyao na malipo yao siku ya kufufuliwa na kulipwa.